Ndo Pascal Gaudence. Kipre jaribu kusogea tena, Kipre Junior kwa Pascal Gaudence. Sindo Kaiwai anaweka mpira moja nane, Kipre Junior! Kipre Chaguri Junior amesimama. Abdul Karim Amin Popat anaonekana pia Sara Chao, lakini ni miongoni mwa goli ambalo lilikuwa linatafutwa na Azam FC. Kazi kubwa ya Pascal Gaudence, Msindo, mlinzi wa kushoto wa Azam Football Club, ni kama walikuwa wanawasubiri tu. Alivyotoka Mohamed Makaka, Kipre Chaguri akaukwamisha katika zile neti za Mtibwa Sugar. Tazama, alikwenda kwa jitihada zote Pascal Gaudence. Msindo aliurisivu vyema ule mpira, Chaguri alitoa pasi kwanza kwa Msindo, akatafuta space, akapiga pale pale walipo Mtibwa Sugar na kuandika bao la kwanza katika mchezo huu. Lakini bao la kwanza kwake Kipre Junior na bao la kwanza kwa Azam Football Club. Jibril Sila sasa kaupiga kofi, umefika? Naam, umefika. Faisal, haya tena nafasi, Kipre unacheza, bao la pili. Kipre Junior anafunga bao la pili. Mohamed Makaka anaendelea kuadhibiwa na yule yule Kipre Junior. Mwenyekiti wa Azam FC Nasri Idrisa Faza amesimama. Abdul Karim Amini Popat CO wa Azam FC amesimama, anaendelea kuadhibu. Lakini pia Hashimu Ibwe amesimama. Tunga naye alikuwa na furaha kweli kweli katika mchezo huu wa leo. Ni wakati mzuri kwake katika mchezo wa leo. Tazama, hili ni bao la pili ambalo wamefunga, asisi ikitoka kwa Faisal Salum Abdallah Fei Toto, wamempita Tobo mlinda mlango Mohamed Makaka katika miongoni mwa mabao ambayo amefunga Kipre Junior katika mchezo wa leo, na akaenda akashukuru sana kwamba kile ambacho amefanikiwa kupata mpaka hivi sasa anashukuru. Shamte kwenda kubabatiza ule mpira, Pascal Gaudence haujatoka. Kipre Junior huyo anaondoka nayo Kipre. Kipre na mali na watu watatu peke yake, Kipre anapita. Kipre Junior anaondoka tena, weka mpira moja nane ukuta kwa Kipre Junior, Hat trick. Hili ni bonge la bao, hili ni bonge la bao ambalo linafungwa, hawaamini Azam FC. Mwenyekiti wa Azam FC Nasser Idrisa amesimama na akiwa anazungumza kwamba haamini. Kipre Junior anarudi kwa kasi hali ya juu mno, alitoka akawafukuza, wakamfuata, wakakubali wote, akabaki na Yasin Mustafa Salum, lakini alimwangalia Mohamed Makaka wapi amesimama, akauweka ndani ya net. Miongoni mwa magoli matamu na mazuri yanafungwa hapa Chamazi. Inawezekana ni miongoni mwa magoli ambayo yatabaki katika historia kwake Kipre Junior. Hat trick ya maana mno anafunga.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.